Naam, ni wakati mwingine mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Said TV Media, na kusalimu popote pale ulipo, nikikualika kutegea sikio habari zetu, ikiwa ni siku ya Jumapili ya tariki 20 Julai mwaka 2025. La kwangu jina ni Espoir Mukubore Muhamba na hii ni Said TV Media. Kabla hatujaenda mbali zaidi, nikukumbushe kuwa unaweza kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu kila tunapoziweka angani, lakini pia ucomment ili tujue umepokeaje habari zetu na unatusikiliza na kututizama ukiwa sehemu gani. Basi utakapofanya hivyo, nikukumbushe pia kwamba ikiwa utatawanya habari zetu utakuwa umefanya jambo la maana sana, kwa sababu wengine watazipata kiurahisi popote pale walipo. Msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, leo tumekuletea habari moto moto, habari kutoka kwenye uwanja wa vita, habari ambazo zitakufanya uelewe mengi zaidi kuhusu kinachoendelea ndani ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tunajikita ndani ya tarafa la Uvira na habari za vita ambavyo vinaendelea kupamba moto kwenye maeneo ya Rudefwe, ni ndani ya groupment ya Kigoma katika uchifu wa Bafuliru tarafani Uvira, kati ya wazalendo na waasi wa Twirwaneho na Red Tabara na washirika wake wa M23, lakini pia Alliance Fleuve Congo. Mapigano haya yamefanyika katika nyanda za juu za Uvira, kusini mwa Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mchana wa siku ya Jumamosi ya tariki 19, lakini pia Jumapili hii ya tariki 20 Julai mwaka 2025. Haya yanajiri wakati serikali ya DRC na M23 zilitia saini la azimio la kanuni kwa makubaliano ya amani huko Doha nchini Qatar, wote hao wakikubaliana kusitisha mapigano ili kuhakikisha watu ambao wanaishi mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaishi kwa amani na usalama. Jeshi la Jenerali Mushombe Pacific limeendelea kufyeka adui kwenye maeneo ya Rudefwe, Mazi na katika pori la Binene, wakishukia Rwikubo na Kahololo wakiambatana na FARDC ambalo ni jeshi la nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na wazalendo wengine kama vile Isa kutoka Mwenga na Ilunga kutoka Masango na makundi mengine ya wazalendo wanaopatikana Masango ya pili. Walisema wao wanaweza kufyeka adui mpaka kieleweke, lakini bado vifaa vyao ni vidogo sana. Hivyo wametoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo waweze kuwakumbuka na kuwapa vifaa zaidi ili kuhakikisha kwamba adui amekimbia na kuachilia maeneo ambayo ameyadhibiti. Wakati haya yakijiri namna hiyo, maeneo ya Nyangezi, Katana na Walungu, M23 vijana wanaendelea kukamatwa na kuingizwa jeshini kinguvu pasina kupenda kwao. Basi anayejaribu kupinga hula kichapo kisichoelezeka na pia kupotezwa kabisa. Msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, wengi wanajiuliza makubaliano ambayo yalifikiwa huko Doha nchini Qatar, lakini pia yale ya 27 Juni mwaka 2025 huko Washington nchini Marekani yana maana gani, wakati ambapo majeshi ya M23 yanaendelea kushambulia vijiji, kukamata vijana hadi sasa na kuwaingiza jeshini. Idadi ya watu ambao wameweza kupoteza maisha haiwezi tena kuelezeka, maana watu wanakufa kama nyama. Msikilizaji, maeneo ya Rudefwe nyumba ziliweza kuunguzwa, lakini pia bidhaa nyingine zimeweza kutokomezwa kwa moto.